Kwa majina naitwa Amos Richard Nguda, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa taasisi ya MGI katika tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwanza kabisa baada ya kufika hapa nilikuwa na mtazamo tofauti ambao labda mwingine nilikuwa nao kwa siku zilizopita, lakini baada ya kufika nimejifunza mambo mengi sana kutokana na vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa. Vitu ambavyo nimevipata, kwa mfano nimeona jinsi vijana ambavyo wanaweza wakatumia mazingira ambayo yanawazunguka kujiajiri, lakini pia jinsi ambavyo vijana wanaweza kutumia fursa ambazo zinazunguka kwa ajili ya kujitatua katika maisha ya kila siku kuliko kutegemea serikali ambayo imekuwa ikilaumiwa sana kwamba ni serikali ambayo imeshindwa kuajiri vijana. Lakini pia nimejua kwamba vijana wengi tumekuwa tukitegemea sana maarifa yale ambayo tunajifunza shuleni kuliko kutegemea ujuzi ambao tunapata kutokana na watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo kupitia MGI ambao tumeweza kuandaa meza duara katika siku ya leo, nimeweza kujifunza kabisa kwamba tunatakiwa tutumie ujuzi kuliko maarifa yale ambayo tunayapata tukiwa vyuoni na baada ya kumaliza. Kwa hiyo nipende kuwaasa vijana wenzangu katika mkoa wa Dar es Salaam na katika maeneo mengine Tanzania, tuweze kutumia maarifa au ujuzi ambao tunaupata kutokana na watu wanaotuzunguka, lakini kwa kuungana pamoja na kuweza kutafuta fursa mbalimbali ambazo zinaweza ikapatikana kwa watu, lakini pia na kutafuta ubunifu ambao unaweza kutusaidia na mwisho wa siku tuweze kujikwamua katika janga hili la umaskini ambalo limetukumba si vijana, lakini katika familia zetu kwa ujumla, lakini mwisho wa siku tuweze kupanua uchumi wa nchi. Kwa hiyo kutokana na kukutana sisi vijana pamoja na watu hao, tumeweza kutambua fursa mbalimbali ambazo tukazitumia na mwisho wa siku tunaweza tukaendelea mbali zaidi kutokana na maarifa ambayo ametupatia, namna gani ambavyo tunaweza tukatumia maarifa kuweza kuwafahamisha wengine, lakini pia hata sisi pia kutusaidia kwa maisha ya kila siku na baada ya kumaliza vyuo au wakati mwingine katika mazingira tofauti tofauti ambayo tunakuwa tukiyaishi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Calvin Wilson Nkya, mwanafunzi wa chuo cha maji ninayesoma kozi ya Water Supply and Sanitation Engineering. Pia ni mwenyekiti wa Mutual Generation International kwa upande wa chuo cha maji. Kupitia hii platform ya leo iliyoandaliwa na Mutual Generation International, kwamba nimejifunza vitu ambavyo ni muhimu sana katika jamii na watu wengi katika jamii yetu tunazotoka wanavikosa. Kwa mfano suala la kutoa vitu ambavyo walivyonavyo kuexpress katika jamii wanakosa. Tunaona kuna watu mbalimbali wameweza kuleta bidhaa zao, wameweza kuleta ubunifu wao wakaweza kufikisha. Ingali kuna watu wengine wapo mtaani hawana uwezo kufikisha ule uwezo wao au vitu ambavyo au kazi zao ambazo wamezifanya wanashindwa kufikisha katika jamii. Lakini kupitia Mutual Generation International watu wanaweza kuwasilisha kazi zao muhimu na zinaweza zikaonekana kwa namna moja ama nyingine. Kupitia hizi taasisi ambazo si za serikali kushirikiana na serikali zina tija kubwa sana katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu zote zinafanya kazi kwa pamoja, wanashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano kuona haya mashirika mbalimbali ambayo tuna shirika kama la UT AMIS ambayo na lenyewe linachangia kwa namna moja ama nyingine kuhamasisha uwekezaji kwa namna moja ama nyingine. Kupitia leo ili tukio la meza duara tunaona kwamba tumepokea mgeni kutoka BASATA ambaye ni afisa, anakuja hapa kusapoti, kuwahimiza vijana wale ambao wana talanta, wana vipaji kuhusiana na sanaa, iwe ni maigizo iwe na muziki, waweze wajue namna ya kuweza kujua namna sahihi ya kuweza kujua mifumo ya nini ya sanaa kwa ujumla. Natoka hapa nikiwa kama balozi ambaye nimejifunza vitu vingi na nimejionea vitu vingi ambavyo nimetoka hapa nitakuwa shuhuda napoenda, kwa sababu nimeona watu ambao wanatoa vitu ambavyo walivyonazo, wana express zile idea zao. Kwa hiyo mimi nitakuwa mhamasishaji namba moja kwenda kuambia watu kwamba kuingia katika taasisi kama hizi, hamna mtu ambaye ana uwezo kukutana na mtu ambaye ni yupo nje ya hii taasisi akaweza kukutana na afisa BASATA. Lakini kupitia hii taasisi mimi nakuwa balozi kwamba naenda kuambia watu wengine kwamba jiungeni na taasisi kama hizi, mnakutana, mnapewa elimu, kwa sababu tunaona kwamba uitikio wengine katika sanaa, mtu anatoka katika generation lakini ajui nitaingiaje kwenye sanaa.
Lakini kupitia hii taasisi anapata elimu kwamba sanaa inatakiwa uweje. Kupitia hii taasisi mtu ana uwezo kutoa kazi zake na kaonekana. Tunaona leo kama media ya TBC mmekuja hapa, watu wanaonesha kazi zao, ulimwengu unawaona, wanaona kupitia runinga, wanajifunza vitu vingi, wanaleta vitu vingi ambavyo vinachangia maendeleo kwa namna moja ama nyingine.
Jina langu ni Teresia Alan, natokea tawi la DSJ lilopo Sharif Shamba. Siku ya leo nimejifunza hasa kwenye uwekezaji. Nimeshahudhuria semina nyingi sana, lakini uwekezaji sana sana kwa sisi hapa vijana, ukiangalia kwa umri wetu tunajisahau sana, starehe zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kidogo leo tumeweza kupata nafasi ya kuongea na wakubwa ambao wapo sehemu za juu. Unajua wametushauri vingi na tunaamini kwamba kama leo tumeweza kupata hichi kipya, basi kinaweza kikawa mwanzo mzuri wa labda maisha yetu, kubadilisha staili ya maisha, lakini pia kubadilisha aina ya jinsi ambavyo tunajichukulia.
Kwa yale ambayo umejifunza leo, labda ni hatua gani utazichukua katika maisha yako ili kubadilisha sasa?
Hatua ya kwanza nimechukua, kwanza hapa nina kiu na nina chachu sana sana sana, kwa sababu nimeona vijana wenzangu wanapambana kwa vitu hivi vidogo tu ambavyo sisi tunapita mtaani tunavinunua, tunachukulia kama ni kitu cha kawaida sana, lakini kumbe kuna watu wanachukulia kwa ukubwa. Na nimejifunza ndani ya miaka 5 kuanzia sasa, tuseme kwamba serikali ya awamu ya 6 iliyopo madarakani mpaka ikija labda ikipinduka, tujitahidi sana kuwa sehemu nzuri tukiwa kama vijana.
Una mpango gani wa kuwashirikisha sasa katika yale ambayo umejifunza ili nao waweze kufaidika na?
Kama ikiwezekana hata nikiwa tuseme kama msemaji, yaani kwamba niwe msemaji wa hii taasisi, kwamba tupite chuo baada ya chuo. Unajua kuna wengine labda wanataka kitu kipya tu, labda umwambie labda na Chino wana mani watakuja na nini, lakini hizi ni semina. Kwenye semina unaweza kukutana na watu mbalimbali. Wewe unapeleka pesa yako benki, unajua kule benki kunafanyika vitu gani na gani, sawa? Inabidi upate watu, si ndio? Kwa hiyo na mimi kama mpango wangu mkubwa zaidi ni kuhakikisha kama nitapata nafasi, yani kijana tumwanzie akiwa kule advance, unamjenga kabisa kwamba wewe ni chosen, wewe ni mteule. Kama umeona wengine wanapenda kudansi, basi wewe mwenyewe unaweza ukawa kiongozi wanaofanyaje, wanaodansi, ili mradi tu tuweke balance. Vijana wote tusiwe wajinga wajinga, wengine wawe werevu, tunasaidiana.